Poleni kwa safari na poleni kwa matokeo pia.
Asante, nashukuru.
Baada ya mchezo sasa tumepoteza, lakini uliuonaje mchezo kiufundi na tulikosea wapi sisi kama Tanzania?
Kwanza napongeza vijana kwa kujitoa ambao gisi kutokana na hali ya mechi gisi ilikuwa. Tulifanya ma mistake kidogo ambao nimeona tumeongea kidogo na nadhani ilikuwa ni kutojiamini kidogo mwanzoni na ikatutoa kidogo mchezoni, lakini hivi tumerudi nyumbani kwa sababu jinsi mchezo uliendelea ndo waliendelea kujiamini na kuona kama inawezekana. Kwa hiyo na imani kama hapa tunaenda kuanzia pale tuliomalizia.
Na goli la mapema huenda labda liliwatoa mchezoni wachezaji,
Haya ni kawaida kwa sababu wakati tulifunga goli imekuwa hawajasettle vizuri. Ndio hivyo, na unajua na hizi ni timu kubwa, ukifanya mistake moja wanakuadhibu, lakini ndio hivyo tuliona hilo na jinsi mechi iliendelea, unaona kama waliendelea wana gain confidence. Kwa hiyo tuna imani kuwa hapa tunaenda kuanzia pale tulioachia.
na sasa tumerejea nyumbani. Tuna mechi nyingine hivi karibuni, lakini wachezaji wametoka safari pia, kuna muda wa kupumzika, mazoezi. Tunaingiaje kwenye mechi inayofuata?
Kama kisi nimesema, unajua kwa mfano leo tumetoka huko saa 12 ndio tumeanza safari ya asubuhi. Tumecheza mechi jana kwa saa za huku tulianza kama saa 4. Kwa hiyo tulifika kama saa 7, wamelala saa 8, tukaamka saa 12. Safari tumeanza, saa hii tumefika saa 9 ya usiku. Unaona jinsi ni kamchoko, mchoko upo. Lakini tumeamua sisi tuna kama kubeba bendera la taifa ni kujitoa, lazima ujitolee. Kwa hiyo tunatia pembeni mambo ya mchoko nini, lazima tuhakikishe kama tunafikia malengo yetu.
Kocha, unaambia nini sasa mashabiki ikiwa mchezo utachezwa muda mbaya saa 4 kamili za usiku?
Unajua hata sisi haikuwa rafiki kucheza kwa hiyo muda wako au kwa mchoko. Kwa hiyo kama nchi kila mtu ajitolee, support yao ni muhimu kwetu, tuna imani kuwa watakuwepo kuja kutuunga mkono, tukiambia karibu sana.